Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, karibu katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winfrida Vitus. Mimi ni mtumishi wa Mungu na niko katika idhaa hii ili kukuletea neno la Mungu. Leo hii ninakuletea neno litakalokuwezesha kuepuka kuwa na msongo wa mawazo. Kwanza tujiulize, kwa nini wanaweza kuwa watu wawili wamesikia neno fulani au wameona jambo fulani ambalo hilo jambo au hilo neno linawahusu wote wawili, lakini mmoja wao likamletea msongo wa mawazo na mwingine lisimletee msongo wa mawazo. Ukielewa neno hili la leo, utaelewa linapokuja jambo la kukuletea msongo wa mawazo ufanyaje ili uweze kuepuka ule msongo. Na ukishafahamu hii leo, kuanzia sasa hauwezi kuwa tena kukaa katika msongo wa mawazo muda mrefu. Kwa maana mtu kusikia neno alafu lisimletee msongo wa mawazo hakutokani na kutokujali kama vile watu wengi ambavyo watu wanafikiria, lakini huwa inatokana na uwezo wa yule mtu kuweza kushinda ile nguvu iliyoambatana na lile neno au jambo lile ambalo lilikuwa limemfika au neno lile ambalo amelisikia. Tunatakiwa tu tutambue kuwa shetani huwa ni roho, naye na nguvu ile ya ibilisi au nguvu ile ya shetani au nguvu ile ya uharibifu hutembea na kumpiga mtu fulani kupitia maneno, yaani hutembea kupitia maneno yale ambayo huwa tunayasikia. Kwa hiyo wakati mwingine huwa neno linakuja kwa mtu, lakini linakuja kama silaha. Ndio maana mtu anaweza akalisikia akaharibikiwa maisha au akavurugika au akapatwa na hali fulani ya kutokumfanya akili yake kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kusudi la adui au kusudi la shetani anapokuwa ametuma neno lile kuambatana na nguvu ile, kusudi ni kwamba yule mtu ambaye anamlenga aweze kuondoka kwenye msimamo fulani mzuri ambao alionao, au inaweza kawa ni kusudi la kumzuia kufanya mambo ya maendeleo ambayo ameyapanga mtu yule ambaye yeye anamlenga, au inaweza kawa ni kusudi kumharibia mafanikio yule mtu aliyelengwa. Mtu anaweza kawa na mafanikio tayari, hasa mtu anawaza huyu nitamharibiaje yale mafanikio yake? Ndio zinaanza kutumwa silaha za maneno, zinakusumbua, zinakusumbua, mwisho wake akili yake inahama kutoka kwenye ule msimamo ulionao na unajikuta unaharibikiwa maisha. Au inawezekana kusudi likawa ni kumfarakanisha tu mtu yule aliyelengwa ili asishikamane na mtu au watu wale ambao wangeweza kumfanikisha maisha yake, au wale watu ambao wanamtegemea, au wale watu ambao anawategemea, au wale watu ambao wamekuwa kama nguzo katikati ya maisha yake. Kwa hiyo adui anacholenga, anajua nikiibomoa hii nguzo yake, huyu mtu atakuwa hana nguzo, basi ataharibikiwa. Hicho ndicho huwa kinafanyika. Kwa hiyo wewe unatakiwa utambue yanapokuja kwako maneno ya jinsi hiyo, au linapotokea jambo la jinsi hiyo la kutaka kukubomoa. Ukishaweza kutambua, utaweza kujua ni jinsi gani uweze kulihimili, na ukishaweza kulihimili, basi ina maana hapo utakuwa umeshinda hiyo vita na utakuwa umeshinda hiyo hali ya kuwa inakuvuruga akili yako au inayoweza kuja kutaka kukuvuruga akili yako. Kwa hiyo ule ujumbe wenye makusudi mabaya unapokuwa umemfika tu yule mlengwa, kwa sababu unakuwa umeambatana na nguvu au nguvu au nia ya adui ya kutaka kukuharibu au kukuvuruga au kutaka kukubomoa, utakuta yule mtu aliyelengwa akipokea tu ule ujumbe, akili yake inaanza kusumbuka, yaani anakuwa anapata tabu sana. Ndio baadaye kinatokea kitu kinachoitwa msongo wa mawazo, au kwa lugha nyingine mtu anakuwa na stress, na wengine wanapata stress mpaka wanapata magonjwa ya moyo, kwa sababu stress inakuwa ni ya muda mrefu, linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili, yaani anapangana, mwisho wake mtu unakuta anaugua, mwili wake unashindwa tena kuhimili ile hali, anapata magonjwa mabaya ya hatari. Kwa sababu gani? Ya ile nguvu ambayo imekuja imeambatana na yale maneno ambayo anayasikia, alafu hakuweza kuyatambua na kujua ni jinsi gani ya kuyahimili. Kwa hiyo ndio maana nimekuletea hili neno ili kwamba upate kujua na upate kutambua inapokuja silaha ya jinsi hiyo, uweze kujua kwamba hii ni silaha, nifanyeje niweze kuishinda. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12 umeandikwa hivi: Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hilo andiko limeishia hapo. Kwa hiyo unatakiwa utambue kuwa vita yote huwa inafanyika katika ulimwengu wa roho, ingawa kuna wakati mwingine huwa inaweza ikatokeza hadi kwa nje ukaona kabisa kwamba huyu mtu ananipiga vita, lakini wakati mwingine huwa inakuja katika hali unaweza ukaiona kama ni ya amani, lakini utatambua kwamba sio ya amani, kwa sababu ule ujumbe ukishaufikia unajikuta unaharibu msimamo wako wa kufikiri. Ndio ujue kwamba ule ujumbe au lile neno au kile kilichotokea au ule mwongozo au ule ushauri haukuwa wa amani, ila ulikuwa ni vita ndani yake. Na ndio maana kwa sababu ni vita, akili yako imeshindwa kuhimili au imeshindwa kusimama sawasawa katika ule mstari. Na katika mstari wa 16 imeandikwa hivi: zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale ya yule mwovu. Kwa hiyo ili uweze kuishinda hiyo hali ya kusumbuka, kwanza unatakiwa uwe unapenda kumuomba Mungu, kumuomba Mungu akulinde dhidi ya vita yoyote ile itakayoelekezwa kwako. Uwe unaomba tu kila mara. Unapokuwa unaomba, basi Mungu anakuwezesha, unakuwa na kitu kinachoitwa kama ngao ya imani, yaani nguvu ya kuweza kushinda jambo linapokuja, kwa sababu Mungu yeye ni roho, na inapokuja vita yoyote Mungu yeye anakuwa ameiona. Kwa hiyo atakupigania. Na hata kama kutakuwa kuna vita yoyote, mtu anapanga huko mambo kwamba tumpelekee hili au tufanye hivi au tumwambie hivi, yeye Mungu anajua ni jinsi gani atajibu yale mashambulizi kule kule wakati wao wanavyokuwa wanapanga, pasipo wewe mwenyewe kuhusika wala akili yako kujua nini kinachokuwa kinaendelea. Mungu wetu ndivyo ilivyo. Na hata ikitokea ukakutana na neno au jambo lolote likakusumbua ufahamu wako, unachotakiwa ujitahidi akili yako isikae muda mrefu katika kulitafakari lile jambo ulilolisikia au lile lililotokea. Kutafakari ni kuzuri, lakini utafakari kidogo kujua kwamba hili limekuwaje, lakini usizame sana muda mrefu kulitafakari hilo jambo au kusumbuka kwamba nifanye nini. Ukishaona akili yako imekwama haipati suluhisho la haraka, liache, usilifikirie tena, ila nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie ili niweze kupata suluhisho la jambo hili na kuepusha mabaya yote, au kama ni tatizo wakupe suluhisho. Na ukishaomba jishughulishe na mambo mengine, acha kuendelea kulitafakari lile. Utashangaa ndani ya muda mfupi utaona akili yako wewe mwenyewe inakupa suluhisho kwamba fanya hivi au chukua hatua hii au chukua hatua hii. Na utakapochukua ile hatua utashangaa lile tatizo au lile jambo linasambaa, linakosa tena nguvu katika ile kama, yani halitakuwa tena kama vile ambavyo lilikuwa limekuja kwako. Yaani kwa kifupi utapata suluhisho ya nini cha kufanya kulingana na kile ulichokisikia au lile uliloliona. Au unaweza ukashangaa akatokea mtu kuweza kukusaidia kutatua lile tatizo. Nikwambie tu mtoto wa Mungu kwamba iko siri katika hili, na siri yenyewe ni hii kwamba unapokuwa katika ugumu fulani ukatumia muda mrefu kutafakari juu ya ukuu wa Mungu katikati ya hilo tatizo, ndipo nguvu ya Mungu hufanya kazi zaidi ndani mwako na kunakuwa na wepesi, na utashangaa utapata suluhisho kwa wepesi. Na kila utakapokuwa ukipenda kumtafakari Mungu, utaona wepesi unakuwa mwingi zaidi katikati ya maisha yako. Sawa, kuna wakati wa kutafakari juu ya kazi na kufanya kazi, lakini unapokuwa huna kitu chochote cha kufanya, kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, jitahidi badala ya kutafakari sana juu ya kile kinachokusumbua, tafakari zaidi juu ya ukuu wa Mungu na umuombe Mungu. Mungu yeye ana njia na anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Lakini pia ukitokea ukawa kwenye ugumu fulani, alafu ukatumia muda mrefu zaidi kutafakari juu ya ule ubaya au juu ya wale ambao wamesababisha mabaya katikati ya maisha yako, Basi ujue yale mabaya, mabaya wewe mwenyewe ndio unakuwa unayapa nguvu kufanya kazi ndani mwako, na utajikuta kadri unavyoendelea kutafakari juu ya ule ubaya au wale waliokufanyia mabaya, utajikuta unapoteza mwelekeo, au utajikuta unagombana na watu ambao wangekusaidia, au utajikuta unaharibikiwa katika mipango yako na mambo yako, kwa sababu akili yako inashindwa kufanya kazi vizuri kuelekea katika mafanikio. Kwa hiyo ili uone wepesi siku zote na usipate madhara ya msongo wa mawazo, upende kumuinua Mungu katika moyo wako na akili yako. Ukumbuke tu kuwa Mungu yuko kazini kukupigania na kukutetea katika hali yoyote unayokutana nayo, na uamini tu kwamba utashinda. Na ukiwa na imani kama hiyo, siku zote utakuwa imara na hakuna vita ambayo itakusumbua ikakufanya uanguke au ikakufanya ukafarakana na wale watu ambao ni nguzo katikati maisha yako. Haitakaa itokee, na watakushangaa tu, mbona huyu mtu tunajaribu kufanya hivi alafu mbona mambo hayaendi? Mwisho wake utajikuta wanaanza kujisema wenyewe au wanagombana wenyewe kwa wenyewe waliosimama kinyume chako. Kwa sababu gani? Mungu anakuwa amesimama kama ngao. Mishale inapokuja kwako inarudi kwao wenyewe waliokuwa wamekusudia wewe upate madhara. Nami nakuombea Mungu azidi kukupa nguvu zaidi ndani yako, uweze kuishinda miale ya moto ya yule mwovu Ibilisi na Shetani siku zote za maisha yako. Amina. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida. Asante.